Kinasema Yesu alikuja kuvunja nira. Kichwa cha ujumbe kinasema Yesu alikuja kuvunja nira. Yesu alikuja kuvunja nira. Na tutaangalia neno la Mungu katika kile kitabu cha Isaya, Nabii Isaya sura ile ya 10 na ule mstari wa 27. Msomaji, naomba unisomee Isaya sura ile ya 10 na ule mstari wa 27.
Biblia inasema, Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Amen. Bwana Yesu, tuko mbele zako tena watoto wako. Baba, tunaliinua jina lako na kulitukuza. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, hakuna mwingine zaidi yako. Tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kuwepo tena kuiona siku ya leo. Wengi walitamani kuiona siku ya leo, lakini Baba haikuwezekana. Asante kwa nafasi hii e Bwana. Nalileta kanisa lako mikononi mwako, nami mjoli wako niliosimama mbele ya watakatifu hawa wa thamani sana, ninashuka na kunyenyekea mbele zako e Bwana. Ninaomba ukanitumie kama chombo, kama neno lako linavyosema, walipo wawili watatu wanapokusanyika kwa jina langu, nami niko katikati yao. Asante Yesu kwa sababu hujatuacha, uko katika ibada hii e Bwana. Nami mjoli wako najishuka na kunyenyekea kwako, ninaomba ukanitumie kama chombo kifaacho e Bwana, ukanene lile ambalo Mungu umelikusudia asubuhi na mchana wa leo. Baba, ninakuja mbele zako kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa neno hili ambalo Baba linakwenda kuleta uzima, neno hili linakwenda kuleta uponyaji, neno hili linakwenda kuleta faraja ya kweli. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo tunakwenda kuliangalia neno la Mungu katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya 10 na ule mstari wa 27. Na kichwa cha ujumbe tumesema kinasema Yesu alikuja kuvunja nira. Yesu alikuja kuvunja nira. Nini maana ya nira? Tukaone nini maana ya nira. Nini maana ya nira? Yes. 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 Asante. Nini maana ya nira? Yes. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaone nini maana ya nira. Nini maana ya nira? Nini maana ya nira? Nira ni kipande cha mti kilichochongwa vizuri sana kwa muundo wa mduara. Nira ni kipande cha mti kilichochongwa kwa muundo wa duara. Naweza nikakisiria au nikakadiria kwamba kinaweza kikawa labda kina futi 4 mpaka 5, futi 4 mpaka 5. Na hiyo nira huwa wanavishwa ng'ombe au punda au farasi wakiwa wawili, ng'ombe wawili au punda wawili au farasi wawili. Wafugaji wenzangu mnaweza mkawa mnajua kule mikoani huwa tunalima kwa kutumia ng'ombe, huwa tunalima kwa kutumia punda. Kwa hiyo ile nira huwa inapita hapa shingoni, inapita hapa shingoni, Wakiwepo ng'ombe wawili hapo, inapitwa shingoni, alafu vinakuwepo vijiti viwili vinapita kwenye shingo ya ng'ombe wa kwanza, na upande huu wa kushoto na upande wa kulia, alafu inakuwepo kamba, na ile kamba kwa kawaida huwa inakuwa ni ngumu sana. Sisi kule tulikuwa tunatumia kamba ya ngozi, yani ile ngozi ya ng'ombe inakatwa kipande kilaini kigumgumu, chembamba. Basi hiyo kamba ndo zinafanya kazi ya kufunga kile kipande cha mti wa kwanza na wa pili. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hiyo ndiyo nira, hiyo ndiyo nira, hiyo ndiyo nira. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndiyo nira. Kwa hiyo tunaona na mimi ni mfugaji. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mfugaji, nimechunga sana mifugo kule Iringa kwetu, Mkwawa kule vijijini kule. Nimefuga sana, nimechunga sana, nimelima sana, na nimewafundisha ng'ombe namna ya kukokota jembe, nimewafundisha ng'ombe namna ya kukokota mkokoteni. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi kumfundisha ng'ombe mpaka ajue. Bwana asifiwe sana. Inatakiwa mtu ni kama mwenye roho ngumu, roho ngumu vile, jeuli jeuli fulani. Yaani kama una huruma huruma huwezi kumfundisha ng'ombe kukokota jembe au kulima. Kwa sababu wakati mwingine ng'ombe walikuwa anakataa, anagoma kabisa. Akiona tu ile nira anaanza kukimbia, ananyanyua mkia juu, anaanza kukimbia. Kwa hiyo na wakati mwingine tulikuwa tunamvisha ile nira, unamfundisha. Uwezo ukawafundisha ng'ombe wawili hawajui, anakuwepo anayejua na asiyejua, ili yule awe anamburuza, anamkokota, hata kikaa akichuchumaa chini anamkokota. Kwa hiyo wakati mwingine yule ng'ombe alikuwa akifundishwa, wakati mwingine anakataa, analala chini. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua ule moto, unachukua yale magugu ya mahindi yaliyokauka kabisa, alafu naweka kwenye ngozi yake pale juu mgongoni, alafu nawasha kiberiti. Moto unapowaka, akianza kulisikia lile joto, mwenyewe anasimama na kuanza kukokota. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huo ndio mfano wa nira, hiyo ndio nira yenyewe. Sasa tukija katika ulimwengu wa roho, tunaona Yesu anakuja kwa kazi maalum. Bwana asifiwe sana. Yesu anakuja kwa kazi maalum. Tunaurudia ule mstari. Msomaji wangu naomba urudie. Sura ya 10 mstari wa 27.
Biblia inasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Bwana asifiwe sana. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utatoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa hiyo unakuta sasa katika ulimwengu wa roho kuna watu wanafungwa nira. Hii nira niliyokuelekeza, wanafungwa nira ya magonjwa, wanafungwa nira ya kukataliwa, wanafungwa nira ya kukosa amani, wanafungwa nira ya kutokuwa na ufahamu darasani. Watoto unaona anasoma lakini hakuna matokeo mazuri. Anafungwa nira ya ndoa yake kuharibiwa, anafungwa nira ya kutokuolewa, anafunga nira ya kutokuoa. Hii nira inafungwa katika ulimwengu wa roho, inafungwa katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho wa giza unatenda kazi, na ndio maana unakuta watu wengine anasema nimeota leo niko kijijini, nimeota leo naendesha mkokoteni, nimeota leo ninaingizwa kwenye shimo refu, nimeota leo ninakula vitu usiku, ninakula nyama za watu. Hiyo ni nira, ni ishara ya nira. Haleluya!
Bwana asifiwe sana. Shetani anapopandikiza nira huwa haji kwa sura yake. Haji kwa sura yake ukamgundua. Wakati mwingine anakuja kama amevaa vazi la kondoo, lakini ndani yake ni mbwa mwitu, ndani yake kuna kaburi, ndani yake kuna jeneza. Kwa hiyo hii nira, watu wengi sana wanatembea na nira. Unakuta yuko kanisani, lakini kuna nira amebebeshwa na hii nira, na huu mzigo atake asitake ataukokota tu. Lazima awepo mtu aliyotiwa mafuta. Na hayo mafuta ninayoyazungumza leo sio mafuta ya upako tuliyoyazoea, si maji ya upako tuliyozoea, si vitambaa vya upako. Ninazungumzia mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu. Na leo tutayaona hayo mafuta, leo tutayaona hayo mafuta yatakayotenda kazi mahali hapa. Hujajazwa Roho Mtakatifu, leo utajazwa kwa jina la Yesu. Kuna nira unayo, unatembea nayo, leo tutaivua hiyo nira kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hebu nisaidie kupiga makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Waliofungwa nira miaka 12 hajawahi kuongea. Alizaliwa akiwa anaongea, alizaliwa akiwa anasikia, alikuwa ni kiziwi kabisa. Sasa amekuja pale, ameletwa, tulikuwa kwenye maombi nadhani kama sio 40 30, ameletwa mahali pale. Huyu aliyomleta wanawasiliana kwa namna ya kuandikiana, kusoma na anajua na kuandika anajua. Kwa hiyo wanawasiliana kwa njia ya kuandikiana nini, message. Kwa hiyo sasa namuongozaje sala ya toba mtu wa namna hiyo? Nikamwambia kama mmezoea kuandikiana message, nikamuita mzee, njoo mahali hapa, andika maneno ya kumuongoza sala ya toba asome. Bwana asifiwe sana. Amekuja mtu haongei, hasikii, bubu kabisa, anaangalia tu macho. Tukamuongoza sala ya toba, akakiri, tukaanza kumwombea. Kabla ya kumwombea nikapata historia yake. Nikamwambia hii hali ilikupata lini? Tunaandikiana kwenye message. Anasema hii hali ilinipata nikiwa darasa la kwanza, nilipoingia tu shule nikajisikia kuna kitu kimeingia, upepo umepuliza kwenye sikio hili, umetokea upepo kwenye sikio hili. Ghafla nikashangaa ulimi wangu uliokuwa mwepesi ukawa mzito, nashindwa kuuchezesha, nashindwa kuinua, kutamka neno. Kwa hiyo nikapelekwa shule za mabubu. Hivi unavyoona, najua kusoma, najua kuandika, nimesoma shule za mabubu. Na kibaya zaidi, ile familia ikawa imemkataa. Kwa hiyo alikuwa na nira mbili, ana nira ya ububu, ana nira ya kutokusikia, lakini alikuwa na nira ya tatu ya kukataliwa kwenye familia. Wanasema hii ni aibu, watu jamii ijue kwamba sisi tumezaa bubu, tumezaa kiziwi, hii ni aibu. Wakaenda kumpeleka kwa mdogo dada yake anaishi huko mbali, wakamweka kule, na dada yake alipompokea akawa anamfungia ndani na makufuli kabisa, anapelekewa chakula na kula, jua halioni wala hali yoyote ya nje haijui, yuko ndani. Wanaona aibu kumtoa ndugu yao, kisa amezaliwa amekuwa bubu, amekuwa kiziwi. Ile hali ikamwathiri, ile hali ikamwathiri. Bwana asifiwe sana. Akaletwa mahali pale, tukamwongoza sala ya toba. Roho wa Bwana akanishuhudia, huyu leo anatoka naongea kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana alivyoongea na mimi, we na kaka kiburi kakaota pale, si nina uhakika. Nikasema leo tunakwenda kuona muujiza, leo tunakwenda kuona muujiza. Mtu asiyeongea leo anakwenda kutoka naongea, mtu asiyosikia leo anakwenda kutoka anasikia kwa jina la Yesu. Wakawa hawaamini amini washirika. Bwana asifiwe sana. Maana waliona kwa macho namna tunavyohangaika ya kuwasiliana. Tukaanza kumwombea.
Tukaanza kumwombea, ile kuweka mkono, kumbe ni pepo. Pepo la nira limemfunga, likaanza kupiga kelele. Kwa nini mnatuondoa? Huyu tulimfunga kwa sababu ya 1, 2, 3, hatakuja kuolewa, hatakuja kufanikiwa. Kampeni yetu tulitaka huyu awe mganga, awe mganga. Kwa nini mnamfungua? Na ndio maana tulimfunga ili asisome, ili asijue chochote. Kwa nini mnatuondoa hapa? Nikasema by power, by force, leo lazima muondoke kwa jina la Yesu. Leo lazima muondoke kwa jina la Yesu. Tukakemea lile pepo likamwachia, tukamkemea lile pepo likamwachia. Nikamuita jina, akaanza kama kuwewesuka, anasema kimetokea nini? Kimetokea nini? Mbona nasikia kama kuna makelele? Kimetokea nini? Nikashangaa kadiri ninavyoendelea kuomba, yule dada akaruka juu, akaanza kumtukuza Bwana, akaanza kumshangilia Bwana. Hiyo nira ya kwanza ikaondoka. Tukamshukuru Mungu sana, tukasema Mungu asante kwa operation uliyoifanya ya kumfungua masikio yake. Haleluya, haleluya. Ambia 31 hadi 37.
Biblia inasema Luka 4:31 hadi 37. Akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, "Acha, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani, Mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa, mtoke." Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka, asimdhuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, "Ni neno gani hili? Ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka." Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yesu alipokuwa akifundisha, alipokuwa akiingia kwenye masinagogi, alikuwa na nguvu ya ajabu, nguvu isiyo ya kawaida. Alipokuwa akianza tu kufundisha, pepo zinaanza kupiga kelele. Nini kinachowafanya yale mapepo yaanze kupiga kelele? Ni ile nguvu, ni yale mafuta yaliyoko ndani ya nani? Ya Yesu. Na kanisa la kweli lile linaloleta majibu kwa watakatifu, kanisa la kweli lile linaloleta suluhisho mbele ya watu. Haleluya, haleluya. Tunahitaji hii nguvu, na ndio maana askofu wetu anasema tunataka uamsho, tunataka uamsho, ule uamsho tuliouona kwa kina Kulola, ule uamsho tuliouona kwa kina Lazaro. Walikuwa wakihubiri mikutano mikubwa, mapepo yanatoka kule mbali. Ndiyo nguvu tunaitoka hata leo. Wanakwaya, mkisimama mahali hapa mkianza kuimba tu pepo zianze kutoka. Nilishawahi kushuhudia ile kwaya revival ya kule Kinondoni, watu walipokuwa wakiimba tu watu wanaokoka wenyewe, watu walipokuwa wakiimba tu watu wanafunguliwa, mapepo yanatoka. Tunaitaka hiyo nguvu, tunataka hayo mafuta, tunataka hayo mafuta kwa jina la Yesu. Nisaidie kumpigia Yesu makofi na vigelegele. Na leo tutayaona hayo mafuta kwa jina la Yesu, na leo tutaiona hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu tena makofi na vigelegele. Haleluya. Hata mimi mtumishi, kabla sijawa vizuri vizuri, nilikuwa nimefungwa na nini? Na nira. Nikiwa kijana mdogo. Nikwambia juzi, mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kipentekoste. Ninakuwa namuona baba yangu yuko kanisani, kanisa la TAG, ni mzee wa kanisa.
Ila asili yetu tulikuwa Waroma. Kwa hiyo baba ameokoka, mama hajaokoka. Na kule kwetu kule tunagema ulazi. Sasa mama akasema mimi siokoki kwa sababu ulazi ndio unaonifanya tusomeshe watoto, ulazi ndio unaonifanya tuwe na maendeleo. Kwa hiyo anaenda kugema ulazi, anauleta ndani kwenye nyumba ya mlokole baba. Bwana asifiwe sana. Baba anafoka, anafoka, anasema we foka tu, huu ndio unaokulisha. Anaweka mpaka kwenye uvungu wa nini wa kitanda kule. Kimtungi kinafoka povu lile. Nyumba inanuka pombe ya mzee wa kanisa. Baba alipata shida sana. Bwana asifiwe sana. Alipata shida sana. Tuombe sana sisi wanawake, waume zetu bado hawajaokoka, tuwaombe sana. Wala tusikate tamaa. Bwana asifiwe sana. Yule baba alipata shida sana. Akawa na msimanga. Kama we ni mlokole, mbona unakula ugali uliotokana na pombe? Yaani ameenda kuuza pombe ndo amenunua nini? Ubwabwa. Bwana asifiwe sana. Mbona unakula wakati tumeuza pombe, wewe unasema mlokole? Alipata shida, lakini hakukata tamaa yule baba. Kila siku akawa anamuombea. Anamuombea, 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 anamuombea. Yule mama akaja kuokoka. Bwana asifiwe sana. Akaja kuokoka. Lakini kabla sijawa bado vizuri, sijaamua, maana na mimi nilikuwa na akifoka sana mzee, maana kule tulikuwa tunaenda kwa amri ya baba. Tunaenda kule Pentecost TAG. Lakini huku ndo tulikuwa tunakupenda sana. Na unajua makanisa yale tangia siku nyingi wenzetu ni mazuri. Ya kwetu tulikuwa tunaabudia si kwenye miti, si kwenye shule. Ukiangalia mazingira unaona hapana. Kwa hiyo mimi niliteswa sana. Nilifungwa na nira ya kuchezewa na wachawi. Bwana tusaidie sana. Wangapi walishawahi kukaliwa na mchawi, ushakabwa? Wangapi wanyoshe mkono hapa? Ulishawahi kukabwa? Nyosha mkono kama ulishawahi kukabwa, wala usione aibu, hata mimi nishawahi. Bwana asifiwe sana. Jamani, kukabwa ni kubaya. Kukabwa ni kubaya. Yaani kama umewekewa gunia la kilo 100 la mpunga huku na huku kwenye miguu huku na kinywa wamekikamata. Sasa mimi ilipokuwa ikifika jioni saa 12 kwangu ni kilio. Yaani natamani kuendelea kuwa mchana. Kwangu ilipokuwa inafika giza ni mateso, natamani kuendelea kuwa mchana ili nisikutane nisikabwe na wachawi. Niliteseka sana. Walikuwa wananikaba, wananikaba mpaka wananigeuza, mpaka wananihamisha sehemu niliyolala. Lakini sikuwa na namna yoyote ya kujitetea. Mama ameokoka, baba ameokoka, mama hajaokoka. Na sisi bado hatujaamua kisawasawa. Ile hali ikanichosha sana. Kila siku nikawa nalia, baba nifanyeje ili nisiweze kuchezewa na wachawi? Akaniambia dawa ni kuokoka tu. Mpe Yesu maisha yako, hawatakugusa tena wachawi. Bado nikawa ni mzito. Siku moja hiyo huwa sisahau. Matukio kama mawili matatu huwa siyasahau mpaka leo. Nikiwa nimelala, unajua kule vijijini mnalala kempo, mtoto wa shangazi, mjomba nini, mnatandika. Tumelala. Sasa mimi kwa kuogopa wachawi nikaenda kulala katikati, huku watu wengi na huku watu wengi. Nalala katikati hapo. Alafu kulala kwenyewe sipati usingizi, nalala chali ili wakija niwe na waona. Alafu nilikuwa naweka mkono wapi? Shingoni, ili akija anishtuke. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa siku hiyo wakaja pamoja na kuweka mkono, nikakabwa, nikakabwa, nikakasirika sana. Lakini siku nyingine wakaja, tulikuwa tumelala kwenye vile vitanda vya chuma, si tunavifahamu vile? Mkilala wote mnakusanyika katikati vya spring vile. Mpaka nyumba ya jirani wanasikia chwa chwa chwa. Sasa tumelala kwenye vile vitanda vya spring na yale magodoro ya nini yanaitwa sufu. Safi, wewe unayajua sufu. Kwa kuogopa wachawi mimi nikalala wapi? Katikati, huyu anilinde na huyu anilinde. Nikashangaa pamoja na kulala katikati, nikashangaa jitu limekuja kulala, yani limekuja sasa, yeye amekuwa wanne, Ni nene likubwa. Nikapapasa kuanzia wa kwanza mpaka mwisho, mbona tuko wanne? Huyu mwingine ametokea wapi? Alafu nampapasa huyu ambaye ni mgeni amekuja, ni jitu lina manywele kwenye mikono, lina manywele, ni jitu la ajabu ajabu. Sasa yule mzee aliyekuwa anatusumbua namfahamu, ni mtu wa namna hiyo, ana manywele kwenye mikono, ana manywele. Akili ikasema ni yule mzee. Nikaanza kulia. Baada ya kulia lile lizee likaanza kutoka moja. Yaani mimi nimewaona wachawi live. Namuona huyu anatembelea kwenye, wanasemaga humu wanavyotembelea nini, papanya. Nikaona huyo anaondoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini kibaya, ushuhuda wa mwisho, kibaya zaidi ambacho kiliniuzi na kilinikasirisha sana mpaka leo mimi na wachawi ni maadui. Siku hiyo walinikaba, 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 walinikaba. Halafu wakanipa busu. Akasema mwa. Sasa niliona dharau ya ajabu sana. Yaani niliona dharau ya ajabu sana. Sasa nikawa sijui maana ya busu, sinajua kule bushi. Nikawa nauliza kwa wenzangu, hivi maana ya busu ni nini? Maana mchawi alinikaba nikashangaa mwa. Wale jamaa wakanicheka sana, see. Akamwambia sisi wewe umedharauliwa sana. Anasema ina maana nyingi, hatutaki kukuambia. Tangia siku hiyo nikakasirika, nikasema namtaka huyu Yesu. Baba, namtaka huyu Yesu, niongoze sala ya toba, niongoze sala ya toba. Aliponiongoza sala ya toba, na siku hiyo hiyo nikajaa Roho Mtakatifu. Wachawi ikawa ni mwisho, ikawa ni bye bye. Haleluya, haleluya. Hiyo ndiyo nira iliyonitesa mimi, hiyo ni nira iliyonitesa. Yawezekana na wewe una kanila kanako kutesa, mimi sijui. Leo kanakwenda kukuachia kwa kanila kwa jina la Yesu. Haleluya. Funguka, funguka. Yule dada nikashangaa. Unajua, ulishawahi kuona jogoo anayejifunza kuwika? Jogoo anayejifunza kuwika, sauti ya ajabu ajabu kama ina mikwaruzo. Ndivyo alivyoanza yule dada. Tukamshangaa Mungu, tukamshangilia Mungu. Yule dada katoka akiwa anaongea, aliyekuwa bubu miaka 12 amefungiwa ndani, halijui jua, haijui mvua. Tukamtukuza Mungu. Yule dada katoka akiwa anasikia, yule dada katoka akiwa anaongea, miujiza miwili dabo dabo. Haleluya, haleluya. Hebu muulize jirani yako, mwambie leo uko tayari kupokea muujiza wako. Leo uko tayari kupokea muujiza wako. Leo kuna muujiza wako unakwenda kutokea kwa jina la Yesu. Mimi sijui Mungu anakutana na wewe kwa njia gani, sijui Mungu atakupa muujiza gani. Mimi ninachojua leo kuna baraka unakwenda kupokea kwa jina la Yesu. Nisaidie kumpigia Yesu makofi na vigelegele. Bwana asifiwe sana. Yesu alivunja nira kwa sababu ya upako. Bwana asifiwe sana. Yesu alivunja nira ni kwa sababu ya upako. Na huu upako tunaozungumzia ni mafuta, ni nguvu ya Roho Mtakatifu, si mafuta tuliyoyazoea hayo yanayouzwa huko mitaani. Ni mafuta ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu alivunja nira kwa sababu ya upako. Lakini tunamwona huyu Yesu. Yesu anatangaza kwamba kwa njia ya Roho angevunja vifungo vya shetani, kwa njia ya nguvu ya Roho Mtakatifu angevunja vifungo vya shetani. Tuangalie Luka. Luka sura ya 4 mstari wa 17 hadi 18. Hadi 18.
Luka sura ya 4 mstari wa 17 hadi 18, Biblia inasema, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari Na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosekwa.
Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta, na haya mafuta kazi yake kufungua vifungo, na haya mafuta kazi yake kutoa mapepo, na haya mafuta kazi yake kuondoa roho za magonjwa, na haya mafuta kazi yake kuondoa vifungo vya kila aina. Anasema Roho wa Bwana amenipaka mafuta kuwahubiria habari njema na kuwafungua waliofungwa. Kuna watu wamefungwa vifungo, vifungo vya magereza, vifungo vya kutokufanikiwa, vifungo vya kutokuolewa, vifungo vya kutokufanikiwa. Leo kila aina ya vifungo vinakwenda kufunguliwa by power, by force. Lazima kieleweke, lazima kieleweke, lazima kieleweke. Kila aina ya kifungo leo lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Mahali pamoja nilialikwa, nikasema kuna watu hapa wamefungwa. Lile kanisa lilikuwa halijawahi kufungisha ndoa zaidi ya miaka 4 kimya. Bwana asifiwe sana. Mabinti wapo, vijana wa kiume wapo, lakini wamefungwa nira. Kwa macho wanaonana kama ni wakaka tupu, kwa macho wanaonekana kama ni wadada tupu, kumbe katika ulimwengu wa roho wamevishwa nira ya kutokuoana na kuolewa. Nikawaombea operation kwa wadada, nikasema mwaka huu lazima utangazwe uchumba kwa jina la Yesu.
Amen.
Weka mkono kwa dada yule, pepo likafumuka. Kiangalia kwa macho huwezi kuamini kwamba ana vifungo, anaimba na anahudumu kanisani, lakini anatembea na vifungo. Lile pepo likachomoka. Anasema unatupeleka wapi? Huyu mtu ni wa kwetu, huyu mtu tumefunga naye ndoa, tumemvalisha na pete na jo na shela tumemvisha, na tulifanya sherehe na tumetoa sadaka kwa ajili yake. Huyu hataolewa, hataolewa katika maisha yake. Na cha zaidi sana, wakasema wanaume wanapomuona wanamuona kama kibibi kizee. Akasema tumemvisha sura ya kukataliwa. Mnapomuona mnamuona kama binti, lakini amevishwa vazi la uzee. Kwa hiyo vijana wanapoongea naye, wanapomuona wanamuona kama kibibi kizee. Haleluya, haleluya. Tukafanya operation, vua yale mashela katika ulimwengu wa roho, vua zile pete katika ulimwengu wa roho. Na Bwana akaachilia baraka juu ya lile kanisa, harusi zikaanza, chumba zikaanza. Nakwambia ilikuwa ni fujo, chumba kila siku kwa mchungaji, vijana wanaenda kupiga kelele, huyu tena leo na mchumba huyu, wao wanaanza vikao, hao wanaanza sijui nini, kila siku vikao vikao. Haleluya, haleluya. Lazima tuondoe nira. Juzi nilisema kanisani kwangu, wanasema hakuna mapadri wala masista. Kwa jina la Yesu, lazima vijana waolewe, lazima vijana waoe. Hiyo nira iliyokufunga leo tunakwenda kuivua kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Sura ya 10 na mstari wa 38. Msomaji.
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Na sisi tuliookoka tunatakiwa kutembea na Mungu, tunatakiwa kutembea na Mungu. Ukimwacha Mungu, mashetani yatakushambulia. Ukimwacha Mungu, maadui watakupiga. Hatupaswi kumwacha Mungu. Ndani ya Mungu kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inayotulinda usiku na mchana. Haleluya, haleluya. Baada ya Kuongozwa sala ya toba. Mungu akataka kunionyesha kwamba yeye ni Mungu, anaweza kuongea na mimi. Bwana asifiwe sana. Nikiwa nimelala usiku wa manane, tulikuwa tuna nyumba tatu ni kama zimezungushiwa fence. Wazazi wetu walikuwa wanalala nyumba yao, vijana wa kiume tunalala nyumba yetu, na mabinti dada zetu wanalala nyumba yao. Sasa usiku ule wa manane kama saa 8 saa 9, mzee ilikuwa ndo maisha yake kuamka kuanzia saa 8 anaomba mpaka alfajiri saa 11. Sasa yule mchawi akawa ametegea kabla ya mzee kuanza yale maombi yake. Nadhani ilikuwa kwenye saa 7 hivi. Sasa nikiwa nimelala kwenye usingizi kabisa, nikashangaa Mungu, Roho wa Mungu ameniamsha. Niko ndani nimelala, lakini nikapewa macho ya rohoni, naona vitu vilivyoko ndani ya ule uwanja. Naviona vitu vilivyoko ndani ya uwanja. Sasa nikawa nashangaa, mbona niko ndani na mwili nauona kabisa niko ndani na milango imefungwa, inakuweje naviona vitu vilivyoko nje? Dakika moja haikupita, akaja mtu mrefu sana, mrefu katikati ya uwanja. Sasa namuona kuanzia kwenye mabega kushuka chini, lakini huko kwenye uso simuoni, ila naliona jitu refu sana limesimama kwenye ule uwanja. Sasa likawa linaenda kwenye mlango, ile nyumba ya wazazi walikolala, linaishia kwenye ule mlango. Linarudi tena linaenda kwenye nyumba waliolala dada zetu, linaishia kwenye mlango. Anakuja kwetu tulikolala vijana wa kiume, anaishia mlangoni. Roho wa Bwana akaongea na mimi, akaniamsha, akasema, mwanangu, mwanangu, yule unayemuona sio rafiki, ni adui. Kwa hiyo nimekuonyesha na nimekuamsha ili uamke uombe. Ukiomba huyu adui atapotea. Usipoomba huyu adui unayemuona nje ataingia ndani na atakushughulikia. Nasikia sauti kabisa ya Roho Mtakatifu. Nikasema inakuweje tena, mbona mimi nimeokoka nashughulikiwa tena? Bwana asifiwe sana. Sasa badala ya kuchukua hatua ya kuanza kuomba na kukemea ile hali, mimi nikaanza kushangaa, inakuweje niko ndani naona mtu aliyoko nje? Roho wa Bwana akarudia tena. Yaani Mungu anaongeaga mara tatu. Mara tatu sipomuelewa naondoka. Akarudia mara ya pili. Mwanangu, huyo mtu unayemuona sio rafiki, ni adui mkubwa sana. Kwa hiyo kemea, omba ili aondoke. Usipoomba ataingia. Nikaendelea kushangaa na sauti naisikia. Ya tatu ikaongea, anasema mwanangu, hujanielewa, mimi naondoka. Alivyosema tu mimi naondoka, siku dakika, yani sekunde, ni kama alikuwa amefungwa, alikuwa anacheleweshwa. Nikashangaa ameshaingia, ameingia ndani. Hilo naliona kabisa refu hilo linaingia, linaingia, limekuja limesimama pale nilipolala, likaanza kunishughulikia. Lilinishughulikia siku ile, ni kama ndo walikuwa wananiaga siku ile. Bwana asifiwe sana. Likanikaba, likanikaba. Baadaye nikasema hii ni nini sasa? Nikaanza kusikitika, pamoja na kuacha mambo ya dunia nimekuja huko. Anasema Roho wa Bwana anasema, nilikwambia mimi ni Mungu na wewe ni mtoto wangu, nilikuwa nakujulisha kwamba mimi ni Mungu wako, ukinitii nitakuepusha na mabaya yanayokuja juu yako, lakini kwa sababu hukunitii nitayaruhusu mabaya yakushambulie ili siku nyingine ujifunze. Haleluya. Kuanzia siku ile nikajifunza kusikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nikajifunza. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunahitaji kumshika Mungu kweli kweli. Hii dunia ni mbaya, inatutafuta usiku na mchana, wanatutafuta usiku na mchana, wengine wanatutegea mitego. Juzi niliwaambia Mungu ametuficha, angetuonyesha mabaya wa wabaya wanaotutafuta usiku na mchana, usingeacha kuomba, usingeacha ibada, usingeacha ushirika, kwa sababu tunalindwa na Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Nimesema sisi pale kwenye uwanja wetu wameinuka wapinzani. Bwana asifiwe sana. Tuna surusuti pale, Bwana ametupa kiwanja, tumejenga surusuti, lakini kuna adui mmoja anapinga kanisa kutokuwepo mahali pale. Sasa juzi tukakuta amelima ile barabara, yani kama futi 4 nadhani, ameingia kwenye eneo la kiwanja.
Tukatangaza maombi ya kufunga na kuomba kwamba Mungu shughulika na huyu mtu. Sisi hatuna nguvu ya kushindana naye, maana yuko Ikulu, yuko serikalini kabisa. Hatuna nguvu ya kushindana naye, shughulika naye. Na Roho wa Bwana akasema huyu inatakiwa muingie maombi ya kujikana. Tukaingia kwenye maombi ya tatu kavu, tunashinda kanisani, tunalala kanisani, tunaamkia hapo. Watu kwa timu ya watu 6. Bwana asifiwe sana. Na tukawa tunamwambia Mungu, huyu tunataka mapigo mangapi? Matatu. Pigo la kwanza awe kipofu. Bwana asifiwe sana. Pigo la pili aparalyze. Bwana asifiwe sana. Sasa nimekatisha, lakini nikikwambia historia tangia alivyokuwa anatupinga nini na nini, ndio ungeona sasa mpaka tulifikia kuomba maombi ya namna hii. Bwana asifiwe sana. Pigo la tatu, ile jeuri ya nafasi ya kazi yake. Tulisema afutiwe kibali kule kazini. Mkurugenzi atakapomuona tu, unajua wachawi wanampakaga mtu mavi usoni. Ile inaitwa roho ya kukataliwa. Wanapakaga mavi. Yaani ukienda hivi unanuka, wanakufukuza siku hiyo. Na sisi tukasema leo tunaachilia mavi kwa yule nani? Yule afisa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tukaanza maombi, shughulika naye, shughulika. We ogopa maombi ya mtakatifu anayesema shughulika naye, shughulika naye, shughulika naye. Ogopa. Tukaanza shughulika naye, shughulika naye, shughulika naye, shughulika naye, shughulika naye, shughulika naye. We. Siku ya pili Mungu akampiga pigo la kwanza. Bwana asifiwe sana. Mungu akapiga pigo. Anasema ghafla akaanza kuona maluelue, anaendesha gari. Akaanza kuona maluelue, giza kama linampiga, anaanza kuona damu inachemka chemka, mara pressure, mara mifupa sijui imeanza, sijui inafanyeje kwa mguu wa kulia. Akaona dalili, akampigia afisa mwenzake. Sasa yule afisa yuko jirani na lile kanisa letu. Bwana asifiwe sana. Alimpigia yule afisa. Akasema, bwana mwezi unaona kama maluelue, sijielewi, sijielewi, nifanyeje? Akasema, yawezekana wale walokole, nasikia nimepata habari zako, umewaingilia wale walokole, umenyang'anya ardhi yao. Hebu tubu, tubu, kimbia, nenda kwa mchungaji. Mimi ninawajua watumishi wa Mungu, wakiomba huwa yanatendeka. Nenda kwa mchungaji, kaombe, kaombe, kaombe toba, kaombe toba, huko ndio kupona kwako. Haleluya, haleluya. Yule baba akanipigia simu. Baba mchungaji, naomba tukutane hapo kanisani kwako. Nina shida, nina shida. Nikashangaa kulikoni leo huyu mtu anapitaga tu na mavieti yake pwa, hamu ya kusalimia. Pia hamu ya kusalimia. Siku hiyo kafunga breki kama sijui breki ya nini, tairi kakuruzika hapa alipo. Anakuja amenyong'onyea, amepondeka kama mtoto usijua namna gani. Bwana asifiwe sana. Baba mchungaji, naomba unisamehe. Ni mambo mengi nimewatendea. Tangia mliponunua hii ardhi, mimi ndio niliyokisainisha kijiji kilikatae kanisa kuwepo hapa. Mimi ndio sababu. Naomba unisamehe. Akaanza kutaja, sijamuuliza, akaanza kutaja moja mpaka yote. Kaambia Mungu, nafanyeje sasa juu ya huyu mtu? Bwana asifiwe sana. Mungu akaniambia, nyinyi si mlisema huyu mtu afungwe, apie paralyze, apofuliwe na asipokee uponyaji kokote, aje apokee hapa. Ndio nimemleta. Bwana asifiwe sana. Ndio nimemleta, amejisalimisha. Nikamwombea pale maombi ya rehema na Mungu akamfungua. Yale maruweruwe alikuwa anayaona yakaisha. Akasema, mchungaji, tangia leo nataka nizungushe hii ukuta wote, nizungushe mwenyewe. Nimewasumbua sana. Tulikuwa tuna budget, tulikuwa tuna plani ya kujenga ukuta. Maono yetu ni kuanza na jengo, lakini ghafla kufumba na kufumbua, leo hii pana ukuta pale. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Sasa watu wanapopita wanasema hili kanisa la ajabu sana, kanisa la surusuti, lakini wana fence. Yaani Tushangaa sana, kumbe hawajui wenzao ni muujiza uliotendeka kupitia huyu mtu aliyekuwa anatusumbua sumbua. Kumbe kuna maombi. Ikiwa kuna mtu anakusumbua sumbua, mwambie Mungu shughulika naye, shughulika naye. Yawezekana kuna muujiza hapo, utakuja mahali hapa. Hebu shangilia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.